Jimmy, juzi tumeona issue imetrend sana ingawa Ally Kamwe ameomba msamaha ya Mgunda na Andazi. Imeenda sana. Yanga ni taasisi kubwa sana. Watu wameenda mbali wanasema pia kuna tatizo la kuwa na vijana wenye umri mdogo kwenye hizi taasisi. Inawezekana watu wa makamu wasingeweza kumfananisha mtu ambaye ni karia kama baba yake kumuita Andazi, kumfananisha Andazi ni kitu ambacho wala hakihusiani kabisa. Kwako wewe tusiende kwa sababu Ally Kamwe kashaomba msamaha.
Yeah.
Ingawa Mgunda hajafanya reaction, hajajibu wala nini. Ally Kamwe kuongea kauli kama hiyo na ni mtu ambaye anaongoza taasisi kama Yanga, kulikuwa na usahihi sehemu gani? Nini kilikuwa kinampa nguvu na wapi alikosea?
Yaani kuna kitu watu wanatakiwa wajue kwamba kuna Simba na Yanga alafu kuna professionalism. Ally Kamwe ni miongoni mwa vijana ambao wameitendea haki nafasi anayoifanya ya kuwa afisa habari wa klabu, kwa maana mpaka dakika hii tunavyozungumza kitengo kile kimebadilika kuwa sehemu ya kuingiza fedha, ni kama mradi unaingiza fedha, unaelewa eh? Kwa hiyo sasa kuna wakati mahitaji ya ile nafasi yanahitaji kidogo utani wa hapa na pale kulingana na tamaduni zetu za Simba na Yanga. Mimi na imani kwa sababu mimi nilikuwepo siku ile pale Mbagala. Na imani na nina uhakika Ally Kamwe alikuwa kwenye utani. Utani wetu wa jadi hauja specify tutanie kipi tuache kipi.
Kwa level ya kumtania Mgunda ilikuwa ni sahihi level yake.
That's the problem. That's the problem ni kwamba aliamini ili neno naloliongea alitachukua watu kiasi kile, umeelewa eh? Kwamba ni neno la utani litaenda litapita, kwa sababu tumekwishaona kuna watu wengi wenye umri mkubwa wamewahi kutaniwa mambo mengi. Na kutolea mfano Mwakalebela, unamuona yule Frederick Mwakalebela ambaye alikuwa ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga, alishawahi kuitwa na kilo 80,000 sio kilo ngapi, umeelewa eh? Ni kwamba ilikuwa ni kumvunjia heshima, lakini mwisho wa siku sisi tulikubali, tulijua ni sehemu ya utani wa jadi. Ukumsikia anaenda kushtaki sehemu yote.
Lakini kwa nini Ally Kamwe asimtanie mtu kama Ahmed Ally amtanie Mgunda?
Ndo nakuelezaje sasa, utani huwa haupangiwi utanie mtu fulani. Yaani hata unaona, ndio maana nakwambia kwenye mpira ndio maana nasema kwenye engo ya utani, kwenye engo ya utani.
Kwa hiyo wewe kwa tafasiri yako Ally Kamwe alikuwa sahihi.
Ndio maana unaambiwa ukiingia kwenye mpira, wewe kitendo cha kuingia tu kwenye mpira wetu wa Simba na Yanga, kama hutaki kutaniwa kaa pembeni.
Tumalizie interview hapo.
Sababu sisi mpira wetu ni mpira wa utani, tunaamini kuna utani wa jadi. Na yeye ndo aliutumia mwamvuli huo. Siamini kama Ally Kamwe angekuwa kwenye press ya Yanga angeweza kusema vile, lakini
Lakini pale anawakilisha baji ya Yanga.
kuwakilisha kwake pia bado kuna utani wa jadi au muondoi, kwa sababu wakati siku ile alichokuwa anakifanya kilikuwa ni sehemu ya kuhamasisha watu waende uwanjani.
Sasa kama ni kwa hiyo mlitumia kuhamasisha watu kupitia jina la Mgunda.
No, uwezo kutumia Mgunda, uwezo kutumia Mgunda ameshafanya mambo mengi. Haina haja Mgunda yuko Simba, unatumiaje jina lake kuhamasisha watu wa Yanga?
Unahisi kwa nini alimtumia?
Ndio maana nakwambia unapotaka kufanya utani, yani mpira wetu bado una utani wa jadi. Nitakupa mfano mdogo.
Before ya kunipa mfano.
Nitakupa jambo moja ulielewe kwamba sisi tuna mashabiki wanaotuzunguka. Unaona mimi leo unanihoji hapa. Mashabiki wetu wanahitaji content. Kwa sababu na wao wana vijiwe vyao. Mpira wetu sisi ni wa vijiwe, kwenye magazeti, kwenye draft, watu wanabishana.
Swahili twende kesho.
Lakini yule mtu anapobishana anahitaji content.
Abishanie nini?
Kumbuka yule mtu yeye hajui Mayele kama kalala kaamkia wapi huko. Yeye hajui. Yeye anachotaka abishane ashinde. Unaelewa? Sasa wewe unapokuwa kwenye nafasi ya kuhamasisha, kuna namna unamjaza content shabiki wako ili aweze kutamba mbele ya mashabiki wengine wa upande wa pili.
Wengine.
Kwa lengo lilikuwa ni kwenye utani wa hapa na pale, lakini siamini hata mimi, ujue mimi ndio mtu ambaye nawatania sana Simba.
Mjazo. Kuwajaza mashabiki.
Hata mimi tukikaa tukazungumza mambo ya football siwezi nikamtania nani
Mgunda.
kiasi kile, lakini ukiniambia kwenye Simba na Yanga akishaingia sasa kwenye ule utani wetu, mimi namtania.
Pointi ni moja. Sawa.
Sinajua huu ni utani kwa sababu hata sisi pia tunataniwa.
Kama maneno alikuwa ni utani, kwa nini alikuwa ni utani? Kama alikuwa ni utani, kwa nini ombe msamaha?
Baada ya watu naona kwamba unajua, kwa sababu iko hivi, hatuzalishi habari ili ilete taharuki kwenye jamii. Tunazalisha habari ili iweze kuleta manufaa, kwa maana kuelimisha, kuburudisha jamii, sawa eh? Na kufunza na nini. Kwa ile habari, kile kitu alichokifanya Kwake kilikuwa ni utani, lakini nje kilivyokuja kimetafsiriwa na kikachukuliwa kisiasa zaidi, kwa sababu watu wana hasira na Yanga, umeelewa? Kwa hiyo Yanga haijawahi kufanya makosa kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanaitafutia mtu adondoke hapa adondoke hapa. Wakamuona shehe wangu mnyonge, wakaamua mkabie juu.
In short, sawa.
Kwa hiyo wao wamemkabia juu, ndio maana akaona ili mambo haya yasiendelee kukuzwa yakawa mengi, kwa sababu watu wakaanza kutoka kwa Mgunda, wakaanza kuhusisha familia yake, watoto wake watakapoenda shuleni, watakapofanya hivi.
Mimi hujani
Wakati Mgunda ni kocha wa Simba, Simba ikifanya vibaya, mashabiki wa Simba wanatukana makocha wao.
wewe kama ilikuwa sahihi.
Kufanyaje? Kama ilikuwa ni issue ya utani, kwangu mimi yuko sahihi. Kama issue ilikuwa yuko serious, kwa maana yani inatakiwa aweke weledi, kwangu mimi nakataa.
Wewe unahisi uonge tumeoledi au utani?
Mimi hapa natumia vyote. Utatoa utoi. Yani mimi kwanza Simba ananijua. Mimi ni mtani wao.
Gonge mtania Mgunda.
Mimi sio tu Mgunda, mimi namtania Gamo, namtania Mgunda, namtania Robertinho.
Ulisha kumtania Mo nini?
Mo mara ngapi mimi naambiaga Mo alichonizidi mimi ni urefu na weupe. Mimi na pesa kuliko yeye, lakini kiuhalisia sina hela, umeelewa eh?
Robertinho.
Kumzidi Mo, lakini anapokuja kwenye Simba na Yanga mimi najitutumua kwamba alichonizidi Mo, naambia sasa sikilizeni.
Unaua.
Nyinyi mmesema Mo ataweka bilioni 1, si bilioni 20 kwenye akaunti. Mo hela ana, umeona? Anachonizidi mimi Mo ni urefu na weupe, umeelewa?
Okay.
Lakini nikiongea hivyo kwamba Robertinho nishaye kusema, Mgunda nyewe nishaye kumtania, nikamwambia nishaye kuambia huyu Robertinho, nishaye kusema huyu kocha mhamasishaji.
Robertinho unamtania nini? Ah, twende kwa Robertinho wewe.
Umeelewa? Simba imeleta mhamasishaji, ni engo ya utani.
Okay.
Yaani tukishaanza kwamba tukianza kukabiana juu tusitaniane, mpira wetu watu wanashindwa kuelewa. Labda nikwambie, Simba na Yanga ukiuondoa utani, hapata kalika.
Yeah, patakuwa obvious.
Watu wameshika mapenzi na hivi vilabu. Iko ndani ya mguso wa moyo. Itafika hatua tutashindwa hata kusalimiana. Huu utani unapunguza ukali, una ukakasi. Walau tunakaribiana, tunafanya mambo mengi. Kwa hiyo tusiue utani kwa kigezo.
Sawa.
Kama una stress zako usiingie kwenye mpira.
Sawa. Mnahitaji Simba kwa uzalendo kwa support Yanga kwenye hii finali?
Jana tuliwaruhusu waje uwanjani, wameshindwa kuvumilia, wakashangilia. Hatuwahitaji tena.
Wameshangilia nini?
Wameshangilia jana. Tumewaambia kabisa, njooni mjifunze fainali inavyochezwa. Wamekuja, wamevumilia. Wakaona Mwarabu kapiga goli la kwanza, tulivyorudisha wakanyamaza. Chuma cha pili ukaona wamenyanyuka, wakasema haina shida. Wameshindwa kuvumilia, basi sawa. Lakini wakumbuke kwamba msimu ujao tupo wote, wasije wakachukua.
Uzalendo unawezekana Tanzania?
Uzalendo una nafasi yake, kuna namna, kuna muda ulikuwepo, lakini kuna muda sasa maji yakizidi unga watu hawajua hata ile 93 hiyo wanaoisema.
Hiyo kweli ile lakini
Hiyo 93 ya Stella Abidjan. Na sisi hivyo hivyo tulienda kiuzalendo kwamba wache wapambane wachukue kombe.
ila nikwambie kitu kingine.
Sasa ukiona chuma ya kwanza, ya pili,
Watu wanaruka.
watu wakanyanyuka.
Nikupe siri moja. Mimi nilikuwa na support Yanga. Kwa kweli wakafunga goli nikaumia, Yanga wakazalisha nikafurahi. Ila ilivyoingia la pili nilishindwa kujizuia.
Na mimi yeye nakujua,
Niliruka.
ndio utani wetu. Ndio maana tukasema kabla ya mechi hebu tutulie kama nchi, tu focus kwenye mechi.
Okay.
Baadaye tutataniana. Sasa sisi tumefungwa, kila tunapopita tunataniwa. Tunasema huu ni utani wa jadi, hatukasiriki.
Okay.
Umeelewa? Lakini ukifanya kabla pale unaharibu saikolojia za watu, watu wameconcentrate na mechi.
Okay. Tumalizie ile hapa. Izungumzie kidogo.
Hatuwezi kumaliza mimi na tuongee mpaka tumalize michaji.
Yeah, sawa. Tumalize goli la tuongelee goli la Mayele.
I say, fantastic. Lile ndio goli bora la msimu huu kwenye michuano hii ya. Na nadhani CAF wana kila sababu ya kumpa tuzo yake Mayele pekee, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwepo kwenye vilabu vingine, lakini baada ya kufika Yanga ameperform kuanzia mechi ya kwanza mpaka tunavyozungumza leo, hajashuka kiwango, si ndio? Na amekuwa akifunga magoli ambayo ni bora kadri siku zinavyozidi kwenda. Yaani goli alilolifunga jana unaweza kukuta akienda Algeria akafunga goli bora zaidi ya lile. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kutengeneza tuzo ya kipekee, sijui watainame vipi. Wenzetu kule wana Puska. Wana Puskas. Kwa hiyo sijajua huku wataweka tuzo ya aina gani, lakini ni goli ambalo zuri kiukweli, goli la kiufundi, ni goli ambalo kiuhalisia lazima uwe na uwezo mkubwa wa kutafakari neno. Wanasema ona, fikiri, tenda.
Ndo ametumia hiyo system kwamba ameiona pasi akafikiria golikipa wakati huo atakuwa wapi, hatodhania kama mimi nitapiga, then akapiga kwenye engo ambayo golikipa ilikuwa sio rahisi kufuata. Tunampongeza, na sio leo tu, amewahi kufunga magoli yake, lakini kila siku yanazidiana ubora. Ni goli zuri sana kiukweli, goli lile yani hata wenyewe Waarabu wanaweza kasema da, sawa tumeshinda 2-1, lakini kwa goli lile kama 2-2.
Okay, sawa. Tumalize basi na engineer kidogo na uongozi wa GSM, the way wanavyo support Yanga na force tumeona matokeo yake. Wamekuja wana miaka miwili, I think miaka miwili mitatu, lakini wamepeleka timu mpaka finali. Tuvute picha wale GSM wakakaa miaka 10 Yanga. Yanga utaiona wapi?
Na kuibia tu siri kwamba wenyewe GSM au kwa maana uongozi wa Engineer Hersi mpaka dakika hii wanakuambia wapo kwenye robo ya kile ambacho walikiandaa, package walioiandaa, kitabu walichokiandaa cha mafanikio kwa klabu ya Yanga. Wapo kwenye peji za mwanzo, utangulizi, unaelewa, bado hatujaingia content ya ndani ukasoma peji ya kwanza mpaka ya ngapi. Kwa hiyo bado kuna mambo mazuri yanakuja. Wao wanakwambia Yanga inaitwa Yanga Afrika, lazima hii Afrika iwe sehemu ya kutawaliwa kwenye soka na klabu ya Yanga.
Yanga.
Yaani Yanga itawale mpira wa Afrika, ndio italeta ile maana halisi ya kujiita Yanga Afrika. Kwa hiyo tumeanza kuona hayo mafanikio, tumeanza kuona kwamba sasa hivi baada ya muda mchache tumefika fainali. Inawezekana baada ya miaka mitatu tukaanza sasa sisi tukaitwa finalist, yani kwamba ukiingia kwenye mashindano fainali kwako wewe ni compulsory, sio option.
Kama ilivyo Al Ahly vile.
Kama unavyoona mataifa mengine, ukishaingia robo utakutana nao, ukiingia nusu unakutana nao, ukiingia finali ni wao wao miaka yote. Msimu huu unaona Waarabu wameingia watatu finali, lakini Yanga naye yumo. Kwa hiyo unaweza kumuita Mwarabu mweusi naye yumo, umeelewa? Kwa hiyo tumebadilisha mentality kwamba mpira unahitaji watu sahihi, unaelewa kwenye nafasi sahihi, na lazima uoneshe utofauti wa kimifumo ya uongozaji. Zamani tulikuwa kwenye mifumo ya mwenyekiti. Unajua mwenyekiti anawaza kazi atafanya katibu, katibu ndio mtendaji, unaelewa? Lakini president ukishampa mtu tu cheo cha urais, anaamini kazi hizi zote ni za kwangu mimi, lakini siwezi kufanya peke yangu, nasaidiwa na watu. Unaona huo tofauti? Wenye viti ni sasa hivi tunawaachia vikoba, tunawaachia taasisi zingine hizi, umeelewa eh?
Sasa inaongozwa na urais.
Upatu. Lakini sasa hizi system nzuri ya kuongoza mpira wa miguu hasa kwa mpira wa kisasa ni system ya urais. Na mimi sikufichi, kama huko mbele tunapoelekea, kama serikali itafikiria hawa wakina Hersi wakawakabidhi national team, na uhakika tunakwenda hiyo kombe la dunia ambalo hatujawahi kushiriki tangu tuzaliwe, tangu lianzishwe, kwa sababu ni watu ambao wanaamini kwenye kumweka mtu sahihi kwenye eneo sahihi. Lakini zamani unakuta wewe kwa sababu nakufahamu upo kwenye mpira muda mrefu ulicheza na kuchukua na kuweka kuwa mhasibu, lakini kiuhalisia wewe una taaluma ya uhasibu. Sasa ili mpira uendelee, lazima sehemu ya uhasibu atafutwe mtu mwenye professional uhasibu, sehemu ya habari atafutwe mtu mwenye professional habari, sehemu ya uhamasishaji atafutwe Kindoki awekwe, kwa sababu yeye ndio yuko na wachezaji na mashabiki na wanachama kwa muda mrefu na anaujua mpira muda mrefu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba baada ya miaka 10 tutaongea kitu kingine. Itafika hatua vilabu vingine vitapokuwa vinaongelea mifano, mfano mkubwa utakuwa unaotolea Yanga kama ambavyo sisi tulikuwa tunatolea mifano vilabu vingine.
Sawa. Kwenye swala la uhamasishaji Ally Kamwe amefanya vizuri sana.
Ndio.
Inawezekana akafanya vizuri kumzidi hata Manara kwa sababu ana mafanikio tayari, amehamasisha timu ifika finali lakini wengine hawajawahi kufika. Wewe leo Ally Kamwe hapa, Manara hapa. Unaenda kwa nani?
Wote wana umuhimu wao. Yaani hapo kuna vitu viwili unatakiwa uvielewe kwamba Mungu kwanza hakupi vitu vyote. Sawa eh? Mungu anawapa watu vitu nusu nusu. Unaelewa eh? Alichompa Manara Ally Kamwe hana.
Nini sasa taja?
Nitakutajia alichompa Kamwe Manara hana. Manara ni mashine gani ya mdomo? Ana maneno yake ambayo watoto wa Uswahilini wakishasikia hawasimami au wanabeba kama lilivyo. Ally Kamwe Mungu amemjalia kichwani yuko smart.
Manara hayuko smart kichwani
Sikiliza sasa. Usmati unatofautiana. Unaweza kuwa uko smart kichwani lakini wewe silaha yako ni mdomo. Na unaweza kuwa uko smart mdomoni silaha yako ikawa kichwani. Sasa mimi nakueleza kwenye silaha. Manara silaha yake ni mdomo. Ally Kamwe si mzungumzaji sana, lakini kwenye matendo kaka, ndio maana nikakwambia Manara wakati yupo Yanga, Yanga ilikuwa inazungumzwa sana.
kuliko sasa hivi.
Ally Kamwe yupo Yanga, Yanga inaingiza fedha sana. Na kwenye mpira unahitaji fedha, unahitaji kuzungumziwa ili unahitaji watu. Kwa hiyo ndio maana nikarudi pale pale kwamba wote wana nafasi yao Kulingana na mpira wa kisasa. Labda tusubiri mpira utakavyoendelea kufanya development, kwa sababu tupo kwenye transition, tutaona mpira unaamua kwenye mpira huu nani unamhitaji zaidi. Lakini kwa hapa tulipo, na ndio maana utaona hadi wewe umenifuata mimi kwa sababu ya mdomo. Bado sisi watu wa mdomo tunahitajika kwenye football ya sasa.
Unajikatia manyama au sio?
Sijikatii manyama.
Haya.
Sasa kinachohitajika Ally Kamwe, kwa sababu Manara kafungiwa, tuombe Mungu akifunguliwa inshallah, Mwenyezi Mungu amjalie arudi kwenye nafasi. Lakini wakati huu, yani kwa sababu yeye yuko vizuri sana kwenye kuandaa, kutenda na nini, apatikane mtu wa mdomo ili ile package ikamilike. Yani mpira wa Tanzania bila mdomo hauendi.
Sawa, wape neno moja wapinzani Simba.
Simba kitu ambacho nataka kuwaambia ni kwamba wanachotakiwa waelewe kwamba sisi tutasafiri, tutakwenda Algeria, Mungu akijalia, na utaratibu ulivyo, baba na mama wanapokwenda kazini, nyumbani huwa kuna mtu anabaki kwa ajili ya kulinda watoto. Sitaki kusema ni nani, wewe ushamjua, umeelewa? Kwa hiyo sisi tutakwenda kuipambania nchi, lakini kuna mdada wa kazi atabaki nyumbani kwa ajili ya kuangalia watoto. Kwa hiyo sisi tunakwenda, tunawahakikishia wanacheka sasa hivi, lakini wakumbuke anayecheka sasa ndio atakayelia baadaye. Sisi tutakwenda, watakuja kutupokea pale airport. Nilishaye kusema Terminal 3 airport ile ni mali ya Yanga, si ndio tutaleta kombe pale.
Simba wamesafiri sana lakini.
Wamesafiri, lakini safari zao hazina tofauti na safari ya chizi, anaenda mbali lakini akirudi anakopo. Sisi tunaenda lakini tuna uhakika tutarudi na medali kaka. Yaani medali hiyo ni compulsory, iko pale tayari. CAF saizi ninavyozungumza wanaandaa medali,
Hivi Simba bado wamebakisha game za nani za ligi?
wana mechi mbili haziwasaidii kitu. Si Yanga tayari bingwa. Yaani nimekueleza hivi, Yanga na medali ya FA, ana medali ya ubingwa, ana medali ya CAF. Hizi medali Simba hawezi kuwa nazo. Labda avae usinga au vitu vingine, lakini sio medali kama medali. Msimu huu avae medali aina yoyote. Kuna kitu ningeweza nikasema wakakivaa, lakini nikiongea italeta yale yale ya Mgunda.
Kitu gani?
Naomba ninyamaze. Kuna zile wanavaa watu kiunoni ile. Na wanaweza akavaa hizo, lakini medali kama medali ambayo imeandaliwa na CAF hawawezi.
Zinaitwa nini zile? Zinaitwa nini?
Labda wavae shanga. Ndio mambo unayoyataka. Ndio mambo unayoyataka.
Wataku.
Mimi ndio maana hawanipendi huyu. Ndio maana hawanipendi.
Labda hapa. Sasa shanga zinavaliwa hivi na wanaume.
Ndio nakwambiaje? Medali kama medali iliyoandaliwa na CAF.
Yaani tu
Unaelewa maana ya CAF? Sasa hizi ninavyoongea, CAF wanaumiza kichwa, tuwaandalie medali ya dhahabu ya nini? Wanahesabu viongozi wa Yanga, wanahesabu wachezaji wa Yanga, ikiwemo la medali ya FA.
Ambaye ni nani anavaa?
Tavaa mimi.
Nauliza, kwani shanga wanavaa na wanaume?
Sasa tusubiri tutakapovaa sisi, afu wewe utaona na wengine nao wanavaa za kwao. Sasa sijui wao
Kwani hii Simba Queen, Simba hii ya wanaume?
No. Yaani hapa tunaongelea football. Tusibezi sana kuongelea vilabu vya watu. Mimi nimekueleza kuhusu ya medali. Medali hizi Yanga yeye atavaa medali kadhaa, na hao wenzetu wana vitu vingi vya kuvaa. Kuna cheni, kuna usinga, kuna shanga, unaweza ukavaa.
Okay, Jimmy. Jimmy.
Shanga ni urembo unajua eh?
Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako yani.
Ni urembo unajua eh?
Nashukuru sana kwa time yako ndugu yangu.
Mimi nashukuru sana, nimefurahi.
Tuna mengi sana kuongea lakini tuishie hapa.
Of course, na najua kuna comment yangu uliiona ikakukera.
Yeah. Hajanikera.
Haijakukera eh?
Hajanikera, iko poa. Yeah, positive sana, positive way.
Umeichukulia positive eh? Of course.
Yeah.
Lazima tufanye vitu ambavyo kiuhalisia kwa jamii ya sasa, hata mzazi anapomwona mwanae ana uwezo kumwambia nataka wewe ukikua uwe kama msanii huyu hapa.
Yes.
Kwa sababu huyu ukimwangalia mwenendo wake ndio malezi bora ya Tanzania.
Yeah, sawa. Mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana. Haya mambo okay.
Tusiende kwenye burudani sana kwa sababu content kubwa. Safi sana. Haina haja ya kufunga.